Maji wa kipindi chenu pendwa cha Goodwill na Jamii.
Na pia katika utendaji wetu kazi zetu ziko wazi. Ziko wazi kwa nini? Kazi zetu tunaziweka katika Facebook, na katika Instagram, tunaweka katika YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo kazi zetu ziko wazi, kuzionyesha maana yake ni wazi na kuleta hamasa na kuifundisha jamii jinsi ya kujifunza kutoa na kutunza.
Asante.
Labda kwa kumalizia tu, Mheshimiwa Mkurugenzi, tumeona kwamba jamii wakati mwingine kwenye swala la utoaji wa misaada kidogo imekuwa ni changamoto, lakini pindi anapotokea mfadhili anapotoa misaada kama hivi umeanzisha taasisi, kuna wengine wanakuwa na mtazamo tofauti. Labda kauli yako ni ipi kwao?
Kwanza mimi ninavyosema napenda kuiambia jamii, kwanza tukiacha Goodwill and Humanity Foundation kwa ujumla wake, nizungumzie kama Children Home, kituo cha kulelea watoto yatima. Hapa kuna tuhuma nyingi sana katika jamii, lakini mimi nasema kwamba ni elimu ndogo ambayo watu wako nayo. Watu wengi wanavyoona Children Home wanafikiri labda sheria ni lele mama. Huwezi ukasajili na kufungua kituo cha Children Home ikiwa chakula chako kimekushinda. Hakuna sheria namna hiyo. Lazima uonyeshe dhamana serikali kama sisi tuna uwezo na uwezo wetu uko namna hii. Lazima uonyeshe pato lako, akaunti yako ikaguliwe, una shilingi ngapi, mali gani unaiahidi serikali na kuikabidhi kama ndio dhamana zetu. Ni lazima uwe na nyumba, iwe nyumba ni mali yako au ni wakfu. Kwa maana lazima hiyo kituo kiwe kina mali. Au kama vipi basi una mkataba wa miaka 5. Mtu mwenye mkataba wa miaka 5 hawezi kuwa mtu maskini anashinda chakula chake. Kwa hiyo jamii ielewe ya kwamba sisi tumefungua kituo si kwa ajili ya omba omba au kutafuta mkate wa siku. Serikali haitoi kibali kwa watu ambao wanatafuta mkate wa siku. Kwa hiyo tumejifungulia sisi, hata mdhamini asije. Sisi kama sisi tumeahidi serikali kama sisi tunasimama hapa si kwa ajili ya kuchangisha pesa kwa ajili ya matumbo yetu. Sisi tumesimama hapa kama wafadhili. Isipokuwa tunahitajia watu wengine na wao wapate thawabu kama sisi, kwa sababu mahitaji ni mengi, hatuwezi kuwafanya yote. Jamii tuunge mkono, lakini hatukuweka kama kituo hichi kwamba ni mradi wa kujipatia mkate wa siku.
Asante.